Mambo Valentine tulisubiri, tumeimention sana from huu mwezi unaanza mpaka sasa hivi. Sasa imefika ni kesho, yani kesho ndo tarehe 14 sasa. Mbwembwe zote status, sijui vitu gani kuja hapa kuambiana Valentine is coming. Ndo kesho sasa tutajua watakaoletewa maua. Mimi sijaona photoshoot kwa upande wa status zangu, sijaona watu wanaenda photoshoot ya Valentine. Naona tu t-shirt zinauzwa afu sijui nani na nani wamenunua. Maybe siwezi kujua kwa sababu labda mimi hainihusu. Tajuaje? Tuachane na mambo ya Valentine bana, kwa sababu mengine yanatutia stress tu bila sababu. Anyway, hivi unajua kwamba sasa hivi Dar es Salaam hamna cha Dar es Salaam joto. No. Sasa hivi ni kuchukua sweta na kujifunika kwa sababu hii hali ya hewa unajua ni noma. I think unaiona wewe mwenyewe kama upo Dar es Salaam unaelewa hali halisi. Sasa hivi unalala bila feni na usingizi unakuja afu fresh tu. Bwana, kuna watu wako wanatisha sana, wametisha sana including Rayvanny. Ameachia video ya Kiuno. Personally, katika nyimbo ambazo nazipenda kwenye album yake ni pamoja na Kiuno. Ile video ni noma bana. Watu wamevaa fresh. Yaani video inavutia tu, yani ukicheck walivyovaa, walivyokuwa wanacheza, scene zile zilivyopangiliwa. Great and big up sana kwake Rayvanny. Another story ambazo utazisikia kwenye Red Cup Show kwa leo ni pamoja na issue ya Cardi B. You get to know ni kipi ninachotaka kukuambia about Cardi B. Lakini kuelekea Valentine vitu ni vingi bwana. Watu wana introduce couple zao, sio bongo tu. Mpaka nje kuna watu wametuonesha sasa kwamba this is my girl. Wengine hawajatuonesha, ndo tushaona na ndo tushajua kama yeye ni wa Valentine, japo mnatuficha. Another thing ni kwamba kuna watu pia wameachana, watu wamejibizana, ishi kama hizo hapo. Sasa sijui itakuwaje na ni Valentine yenyewe. Yote hayo unapata kwenye Red Cup Show ya Adventure 247 TV. Cha kufanya ili usiwe unapitwa, go and subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure 247 Media, lakini usisite kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure 247 TV na utakuwa umetisha kinoma noma. My name is Chika, you can check me on Instagram, natumia chika_14. Ujue bana, kwenye maisha unaweza kuwa unafanya kila kitu, ushatafuta maisha, ushaitafuta hela, afu ushakula starehe zote ambazo unazijua, yani ushaenjoy ile kindaki ndaki, ushaenjoy zako, ushakula bata na nini, lakini inafika stage unatamani kufanya vile vitu ambavyo watu wa kawaida waga wanafanya. Imemtokea mwanamuziki ama rapper kutoka Marekani, hapa namzungumzia Cardi B, ambapo yeye amekuwa na msimu ama tuseme ni vitu ambavyo anavitry, anaita Cardi Try, ambayo huwa anaifanya every Thursday. Kila Alhamisi anaachia episode moja ya Cardi Try, akijaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo watu wa kawaida waga wanafanya. Yani anajaribu hichi, anajaribu hichi, then ana record, anatuma on her Facebook account kila siku ya Alhamis. Sasa moja na sasa hivi uko kwenye episode ya 8 by the way, lakini nitakupa sasa zile ile list ya vitu ambavyo Cardi kashavi try ama kashavi jaribu kwenye hizo episode mbalimbali ambazo anazitoa kila Alhamis kwenye Cardi Try. Episode ya kwanza alijaribu ballet. Hapa ni alikuwa kwenye zile anajifunza dancing, kind of dancing ambayo inaitwa ballet. Alafu then akajifunza stunt driving, kulikuwa episode ya pili hiyo. Ya tatu ilikuwa ni basketball, Cardi trying basketball, akajifunza kucheza b-ball. Episode ya nne alitry sushi. Sushi ni chakula ambacho Cardi alitry kukila sasa hicho chakula. Episode ya tano ilikuwa ni wig trying, ambayo ni Cardi trying wig. Akajifunza kutengeneza mawigi, yani ile kushona hivyo. Episode ya sita ilikuwa ni nursery school, I mean Cardi trying kuwa teacher wa nursery school. Akajifunza namna ya kufundisha watoto. Kama angekuwa mwalimu, je, angekuwa anafundishaje? Especially nursery school, kindergarten ama chekechea, jamani, huko tunaita vidudu. Ehe, akajaribu kuwa mwalimu wa chekechea. Nyingine Akawa anajifunza gaming na Offset mume wake mwenyewe ndo alikuwa anamfundisha gaming, kwa akawa anajifunza. Na episode ambayo iliachia this Thursday ni ranching, akawa anajifunza kukamua ng'ombe mule ndani, akawa anajifunza kupanda farasi, issue kama hizo. Akawa anaelezea namna gani anatamani tena yeye aanzishe shamba, aweke wanyama mule ndani, lakini mume wake hataki. Anasema sasa mimi sioni tatizo, I wish ningeanzisha niwe tu na shamba nini, as long as sio mimi ninayesafisha, ninayewasafisha wale ng'ombe wala wale kuku wala nini, angefurahi aone ile experience ama awe na ile experience ya kumiliki shamba ambalo lina wanyama. Yeye anasema angeenjoy sana as long as sio yeye anafanya usafi mule ndani, ila tu kuwa na lile shamba basi angeenjoy sana. That's all about Know Your Celeb. So siku zote hebu furahia kile unachokifanya, kwa sababu hata ukiwa pale ambapo unatamani kuwa pia utatamani kufanya na vitu vingine. So just try, enjoy your life. Yani whenever you are, level uliopo, just enjoy. Enjoy and relax. Fanya kazi tu, utafika pale unapofika, ila usijinyime kuenjoy. Just enjoy your life. Okay, tupo tena kwenye ule uwanja wetu wa kujidai, uwanja wa mambo ya fashion, mambo ya kuvaa vaa nini. Aha. Unajua bana, maisha ya fashion yanachekesha sana. Ndio maana mimi siku zote waga si comment kabisa hata nione mtu amevaa nini, kwa sababu unajua bwana, fashion zina mambo yake. Zamani watu walikuwa wanavaa sana vinguo vifupi, yani kuvaa nguo kubwa was like ushamba. Yani mtu anakuona usijui ni mtu wa aina gani, unajivalia bwanga, si unajivalia nini? Yaani walikuwa washa specify zile nguo kama ni za wazee ama watu, mfano kama kuvaa masuruali ya mabwanga, manguo makubwa makubwa, wanaona kama ni like watu wao wa dini nyingine kwamba wanajistiri ndio hivyo. Lakini kumkuta tu mtu ni celeb kavaa nguo tu mkubwa, yani ikoga kama ni ushamba. Lakini look, sasa hivi ndo trending fashion in the world, watu kuvaa manguo makubwa. Unakuta dada akakupigia hiyo suruale, ndugu yangu, hey, jeje yale yale ya jeje Diamond Platnumz, unavaa nguo mkubwa, msuruale mkubwa, mkoti mkubwa nini, alafu fresh na unapendeza. So hebu zile zama za kuvaa vinguo vyako banana naona kama zimeisha hivi. Hebu jaribu na wewe, jaribu afu uje kuniambia ilikuwaje. Unavaa zako nguo mkubwa nini kama watu wa chuga, ile shati mkubwa mkubwa nini, alafu msuruale hapo chini unajipigia na raba, ama mdada unajipigia na kihel nini, unapendeza bwana. Tusikariri kwamba ukivaa nguo ya kukubana tu ndo unapendeza. That's all about fashion kicks for today. Okay, as long as this is Valentine month, hebu leo tuamue bwana. Unajua kesho ndo Valentine. Tuongelee kwanza watu walioachwa na kuacha. Hebu tudili na hicho tu, walioachwa na kuachwa kwanza. Tuongee afu mambo mengine yataendelea. Tuanzie Bongo bwana, nyumbani ni nyumbani. Hiyo drama ya Beka na mpenzi wake Happy mmeiona? Kwanza watu waliachana zao afu fresh. Una mama na dada alienda Zanzibar kwa sababu ya shooting ya kwake Harmonize, na alikuwa ameenda kumfanyia Vixen makeup. Kama kumbuka Ibra ametoa ngoma yake na kule ndani mke wa Beka Flavour ndo Vixen yani. Sasa issue ya kuwa Vixen, Beka hakuwahi kukubaliana nayo na hapendi kabisa mwanamke wake awe Vixen, lakini yule dada anasema kwamba alifanya vile kwa sababu kwenye ile nyimbo hajavaa uchi, hajashikwa shikwa, it was just like dramatizing, yani kama alikuwa anaigiza zake na yeye ni muigizaji, kwa hiyo aliona sio shida na hakumwambia kabisa mpenzi wake kwamba mimi naenda kuwa Vixen. Akasema angefika nyumbani angemuelezea then wangeelewana. Sasa unaambiwa kimbembe kikaanzia huko huko. Si unajua tena wasanii lazima machawa wawepo kila mahali. Beka akaambiwa mke wako huku anafanya uvixen bwana. He? Vita ikaanza bwana. Yaani tuseme vita ndo ikaanzia hapo hapo. Akamtext mke wake hiyo usiku, akamuuliza vipi nini nini, wakajibizana nyingi mule ndani, alafu then wakaamua kuachana. Beka akamwambia uje ufuate vitu vyako usepe. Sasa yule mwanadada akaagiza mtu akaenda kuchukua, na jeuri ipo jamani, si alikuwa anafanya kazi bwana, si lazima alipwe, si lazima atakuwa na hela. So akafuata vitu vyake, akamwagiza mtu akafuata vitu kwa Beka. Then asubuhi yake akamuuliza Beka, are you sure ulichokiongea? Beka akamwambia yep. So mwanadada ikawa wameachana hivyo. Yule dada akafanya interview hapo katikati, akaweka wazi kwamba yeye na Beka sasa hivi hawadate. Sasa walikuwa kwenye interview pamoja, walikutanishwa, kila mmoja akaelezea upande wake. Sasa kwamba bwana ilikuwa hivi, Beka akasema alinijibu vibaya, alinijibu dharau, ndio maana nikamwambia let's end here bwana. Yaani ni tuchafuliane Valentine month bwana, kwani lazima? Basi wakawa wapigishana pigishana nini pale, kila mtu akaelezea side yake, then wakajaribu kuwasuluhisha. Beka akasema kwamba yule mwanamke huwaga hatakagi kuomba msamaha, yani wherever you are, amekosea yeye au amekosewa, it's okay. Ila hawezi kukwambia sorry always, anaona kama mkaka ndo mwenye makosa. Lakini Beka alisema kwamba yeye bado anampenda yule dada, na kama ule dada akimuomba msamaha atamsamehe na ataendelea kuwa naye. Yaani yule dada aliombewa msamaha hata na Harmonize, kwa sababu unaambiwa baada ya kuona kwamba ameachwa, alimtext Harmonize akamwambia, oneni sasa mmenipotezea muda mpaka nimeshaachwa. Harmonize akaamua kumDM Beka akamuelezea situation ambayo message kubwa kama gazeti, barua sijui. Hasa Beka akamtolea mangamu nje akamwambia bakini naye, hata kuna mtu anataka kumnaniliwa naniliu tu, mimi I don't have anything na sijali kabisa. Lakini alivyoomba msamaha yameisha na watu wana enjoy zao na Valentine watakuwa pamoja, washasameana, wamerudiana, so hajaachwa mtu hapo. Tuachane na wao ambao hawajaachana, tuje sasa kwa waloachana. Rayvanny na mke wake Fahyma, imekuwa story za muda sasa kwamba wameachana, hawajaachana, wameachana, hawajaachana. Wanasema wameachana, wakiulizwa tena wanakuja kusema ni kwamba wameweka mahusiano yao low key. Mtu ambaye hakuwahi kukubali kama wameachana ni Fahyma, lakini unaambiwa Fahyma bwana juzi ameposti picha ya maua. Ya, so unajua Valentine zinakuja ni roses nini maua fulani hivi. Sasa page za udaku wakaanza kumuuliza bana, basi umesema upo single bwana, vipi sasa mbona maua tena? Wakawa wanaongea ongea nini. Sasa Fahyma hakufurahishwa, akaamua kuandika kupitia Insta story yake, akaandika kwamba samahani jamani, nimechoka na hizo Fahyma kaachwa, Fahyma kaachwa. I'm tired of it. Please, mimi sipo kwenye mahusiano na mtu wa aina yoyote. Jamani, tafadhali msiendelee kuposti mambo ya kijinga. Maua nimeposti mimi kwa hiari yangu na sijaposti kwa ajili ya mtu. So stop doing this. So yeye ameomba mstop kwa sababu yeye hayupo kwenye mahusiano. Sasa mtu hayupo kwenye mahusiano sikawachwa kama ameacha au amewachwa. Kuna hivyo viwili. So Valentine kama kwa upande wake imekuwa mbaya hivi kwa sababu ataisherehekea akiwa kama a single mother. Tuachane na hao. Mheshimiwa Konde Tembo mwenyewe, Baba Zuu, yeye Valentine yake imekaa hivi. Juzi alikuwa anatupostia mikono, anatupostia miguu, anatupostia kichwa chenye bleach, anatupostia mkono wenye tattoo. Lakini wabongo si unajua, ukitupa hata wigi tu tunakutafutia picha ya mtu kalivaa hilo wigi na tunajua ni nani. So watu wa kunyapia nyapia wakawa washasema kwamba yule ni Kajala bwana. Sasa leo kaposti on his Instagram na kaandika it's my family, my family. Naelewa my family, akiwa yeye na Kajala, Kajala kambeba Zuu. Na wapo wapi Zenji huko, watu wanakula zao mambo mazuri. Mmeona na yale maua yaliyopostiwa, kile chumba kimepambwa na maua na malove na mishumaa kama hizo hapo. Watu wanajiandaa zao na Valentine bwana. So kwa hivyo kama kutuwekea wazi kwamba yeye na Kajala ni mapenzi kabisa. Yaani wanapendana, naongea kama Joel Master, wanapendana kimapenzi. So, no more secrets, no more guessing, it's official. Yeye na Kajala wenye shepu yake mjini wana date na ndo couple inayo trendi kwa sasa kuelekea Valentine bwana. Hayo ndo ya waloacha na waloachwa. Lakini baada ya kuposti bwana, kuna lingine limezuka. Mama Zuu ameongea mengi sana, mengi sana about mtoto wake, na ameandika pia kupitia Insta story yake na hata kupitia Instagram page yake kwamba jamani, kama mtu ana kama kuna mamlaka anaweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu, naomba nisaidie. Wakili yeyote basi aniombeni msaada, naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea sana na nimechoka, nimejaribu sana kuvumilia. Anani block ndo hivyo, yani analalamika kwamba anahitaji mtoto wake kwa sababu mtoto wake anaumwa, lakini Harmonize hataki kumrudishia mtoto, anaondoka na mtoto bila dada wa kazi, hajui mtoto atakula nini, baba mwenyewe yupo bize. So analalamika kwamba mtoto wake anakosa ile care. Na anasema Harmonize anajua pia ratiba ya mtoto ya hospitali, inaelekea mtoto anaumwa nini. Anasema pia alivyoenda Mwanza alikuwa na mtoto, hakujali, kaenda na dawa na karudi na zile dawa hivyo hivyo. So yani kamind si tuseme, lakini alipotuvuruga wabongo ni pale aliposema angemchukua hata Paula waende naye kama ni company alikuwa anataka. So moja kwa moja sisi tukaona sometimes inawezekana ni wivu, ni kweli, lakini pia ana wivu baada ya kuona ni mtu mwenye mahusiano mapya. Sasa sio alifikiri atarudiwa maskini, mimi nisiseme, ila mtu ndo hivyo bana. Ya Harmonize ndo hayo hapo.
Bwana wa The Red Cup Show kwa siku ya leo yours with me Chika. Unanipata pale Instagram kama chika_14. Till next time, na nitakuwa nimekuandalia story nyingi sana za kibabe kama kawaida. Kwenye fashion tutajuzana, na kwenye Nayo Celeb pia tutajuzana mambo mengi kibao kibao kibao, na tutadiscuss zile stories ambazo zimetrend kwa wiki nzima, and I hope you will enjoy as always. Usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko kote huko kutatu unatupata kama Adventure247 TV. Till next time and bye bye.